Ni majira ya saa 6 usiku nikiwa katika harakati za kuangalia pita pituka za mji wa Zanzibar. Matarajio makubwa niliyokuwa nayo ilikuwa ni kukutana na wale wanadada wanaosadikiwa kufanya biashara ya kuuza mili yao nyakati hizi za usiku. Lakini ya buju wapi? Nakuta kisanga cha nuni wa Firauni. Nilisita kwanza kwa hofu. Ndipo kwa haraka nilipombonyeza mpiga picha wangu nikimwashiria aanze kazi. Najua kadhalika mpiga picha wangu hali ilikuwa vivyo hivyo. Ni mtu au jini? Katika kuchanganua kwa haraka ni nani angeweza kuwa msaada juu ya hili, nikampigia Sheikh Salim Mardia. Kwa bahati akapokea.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh, habari za saizi?
Alhamdulillah, nashukuru. Vipi hali zenu?
Salama, ni Masoud Maganga kutoka KTV TZ.
Naam, naam.
Sheikh, niko Maisara hapa Eco Tunnel kwenye njia panda ya Salimia.
Ndiyo napafahamu sana.
Samahani Sheikh, naweza kukuona tafadhali? Sijui uko sehemu gani?
Inshallah niko nyumbani, lakini unipe dakika kadhaa namalizia tawasul kidogo kama dakika 5, halafu inshallah kama dakika 15 nitakuwa nishafika.
Nitashukuru sana Sheikh, kuna jambo muhimu sana na nahitaji kukuona.
Inshallah na sisi tupo kwenye mambo muhimu shekhe, nitakuja namalizia tawasul na inshallah nitakuja.
Na haikuchukua muda, Sheikh aliwadia.
Alhamdulillah. Salama. Ya ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kwa bahati nzuri tumekutana katika njia panda hii. Hii ni njia panda ambayo ni maarufu sana hapa mjini Zanzibar. Lakini kwa bahati nzuri ni njia panda, kwa bahati mbaya ni njia panda ambayo inatumika kwa watu ambao wana imani za kishirikina. Na hiki kilichotokea siku hii ya leo hapa mbele yetu ni kitu ambacho kinastaajabisha watu wengi, hususan mimi binafsi. Kwako wewe, ni mahali ambayo unajulikana maarufu Zanzibar, lakini katika tiba na visomo vinavyohusu sihri, unaweza ukaizungumziaje hii?
Kwanza alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umeniuliza sual zuri sana, na kwa bahati nzuri mimi napita katika maeneo haya, taimu hizi ni saa 6 za usiku huu, nakutana na jambo kama hili. Kwanza limenisikitisha na binafsi mpaka naogopa kuikanyaga hii ardhi, kwa sababu ninakanyaga tunda ambalo Mwenyezi Mungu ameliumba kwa ajili ya kuliwa, sio mambo mengine. Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ala ta'ami, hivi mwanadamu haangalii katika chakula anachokula. Anna sababna almaa sabba, Mwenyezi Mungu amejalia, Mwenyezi Mungu anatuonyesha uwezo wake wa uumbaji. Anna sababna almaa sabba, chakula tunachokula kimesababishwa na maji. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habban wa inaban wa kadhba wa zaitunan wa nakhla. Sasa ajabu, washirikina, wachawi na waganga wa kishirikina wanatumia makafara kupitia nazi ambayo inatakiwa iliwe, wanatumia matikiti maji ambayo ni chakula, badala ya watu kula, sasa wanakwenda kukiharibu chakula, watu wakikanyage. Hao watu wanafanya dhambi kubwa sana kwa ushirikina wao ambao usiku na mchana. Tena hii ndio njia maarufu hapa kwetu Zanzibar, watu wanakuja kuvunja nazi, wanakuja kuvunja matikiti, wanakuja kuharibu, yani kwa njia za kuharibu ndoa za watu, kuharibu mtu asipate cheo, kumharibia mtu fahari yake, kumharibia mtu bakhti yake kwa ushirikina. Haya matunda yameumbwa yaliwe, watu wanayatumia kwa njia za ushirikina. Ama Luqman alimwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mtoto wangu, katika suratu Luqman, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushiriku billahi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Hata kuvunja nazi njia panda ni haramu, hata kuvunja matikiti njia panda ni haramu, Haya mambo tunayafanya, tunaingia dhambi kubwa sana na tunatenda mambo ambayo tumekatazwa na Mwenyezi Mungu kufanya ushirikina. Kwa nini binadamu usimuombe Mwenyezi Mungu? Una tatizo lako, una jambo linakutatiza, riziki imekata, mambo hayaendi. Kaa, amka usiku, swali rakaa mbili, mlilie Mola wako, mambo yatakwenda sawa. Au nenda kwa wajuzi wanaojua kuomba dua, ukaombe dua. Lakini haya ndio tunakumbana nayo na haya ndio mambo tunayoyakuta katika njia panda hii maarufu kabisa hapa Maisara. Watu wanafanya mambo kama haya ya kishirikina. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah na awajalie watu salama na amani katika maisha yetu inshallah.
Hapa sehemu tulipo ni sehemu ambayo ina njia panda kama ambavyo palivyo panavyoonekana, lakini pembeni ni sehemu yenye makaburi.
Ndiyo. Sahihi. Ndiyo.
Majengo ya sehemu hii, kuna majengo ya muda mrefu ambayo yapo hapa. Labda kuna mahusiano yoyote ya sehemu hii na vitu hivi na
Hakuna mahusiano kwa makaburi wala njia panda na jambo lolote la manufaa katika maisha ya binadamu. Hakuna mahusiano hayo, ila ni njia ambazo washirikina, wachawi, masahir, kwa sababu sihiri, ukisikia neno sihiri ni mkataba baina ya binadamu na majini. Wanafunga mikataba kwa ajili ya kuwadhuru na kuwaumiza watu. Umenifahamu vizuri? Sasa jini anakupa tu sharti lolote tu lile. Anaweza taka kwambia kajifukie katika kaburi. Ndio maana watu wanakuja kuvunja hapa makaburini. Pana makaburi karibu na hapa pana njia panda. Watu wanafanya vitu kama hivi. We tikiti chakula ambacho kizuri kitukufu Mwenyezi Mungu ametuumbia ili tule tupate afya na siha, lakini linachorwa matalasimu kwa zafarani kisha inavunjwa kabisa. Ndio hivi mambo yanayotokezea, lakini hakuna mahusiano ya manufaa katika maisha yako, wala hakuna mahusiano ya mapato ya kitu chochote katika kuvunja nazi au kuvunja matikiti katika njia panda. Hakuna faida zaidi ya hasara wewe na Mola wako. Tayari umeshajitengenezea balaa hapo utakapokufa kwa ushirikina unaoendelea usiku na mchana. Kwa hiyo tuwaase watu waache shirki, hazina faida. Yani hili jambo halina faida. Chenye faida, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una matatizo ya riziki, lia, mwambie Mwenyezi Mungu ya Razak katika swala. Swali raka mbili kisha sijida ya mwisho mwambie ya Razak, ewe mwenye kutoa riziki, urzukuni rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan fihi kama anta tuhibbu ya rabbi wa tardha. Riziki itafunguka. Una matatizo ya kesi, fanya dua, mambo yatafunguka. Una matatizo ya afya, basi ziko njia za tiba katika njia za afya, lakini si kuvunja nazi njia panda, wala kupiga matikiti njia panda. Tuna kilani chakula cha Mwenyezi Mungu unakivunja katika njia panda, magari yanakanyaga, watu wanakanyaga, majini wanafurahi kwa sababu umefanya jambo linalomuudhi Allah, lakini Mwenyezi Mungu anakasirika na hupati neema yoyote zaidi, unajiangamiza na kupata zaidi mabalaa. Naam.
Sheikh, turudi katika tiba. Mtu ambaye amevunjiwa, amepigiwa kafara kama hii kwa ubaya, kwa lengo mbaya, aidha kumpoteza ama kivyovyote vile, unamnusuru vipi?
Hii inaweza mtu akaja akavunja hapa kwa nia ya kumkusudia mtu ubaya na ikanuiwa hasa, ushanifahamu, tahsudu fulani bin fulani ala zaujihi au kazi yake au mke wake, aharibikiwe na akaharibikiwa, kwa sababu nuwalihi ma tawalla. Siku zote Mwenyezi Mungu anakupeleka kule uliko. Umenifahamu? Ukiamini vitu hivi na ukienda kwa waganga kwa lengo la kuweza kumdhuru mtu, waganga wa sihiri wa kishirikina, linaweza likampata mtu balaa, lakini wewe una balaa zaidi kuliko yule uliyemroga. Sasa mtu akifanyiwa jambo kama hili, amevunjiwa nazi, tena nyingine zinachora kwa zafarani kwa jina la mtu kabisa, fulani bin fulani, aharibikiwe maisha yake, ndoa yake iharibike, mambo yake yasiende, kama ilivyo njia panda inayopitwa na watu wengi, na yeye mambo yake yaondoke katika afya yake na ilmu yake na cheo chake. Watu wanafanya vitu hivi, lakini ni uchawi kama ulivyokuwa uchawi mwingine. Mungu amekataza ushirikina, ametaka tumuombe na tufanye dua. Kwa hiyo haya mambo yote Mungu ameyakataza. Ukiyafanya we ni mshirikina kama washirikina wengine. Na katika dhambi kubwa ambayo Allah haisamehe, hamsamehe antushiriku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waganga kuku na washirikina na wachawi na majini wabaya. Sihri hii ya kuvunja vitu njia panda na kufanya makafara kama haya ni sihri za kumuua mtu, za kumwangamiza mtu, za kumdhulumu mtu, za kumfanya mtu asithaminike kwa watu. Haya mambo yanafanywa kwa ilmu ya kichawi ambayo imekatazwa hata kujifundisha ilmu hiyo. Kwa hiyo mwenye kufanya amekufuru, maana hata anayejifundisha ilmu ya uchawi Amekufuru kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, wama anzala ala almalakaini bibabila haruta wa maruta yuallimuna an-nasa sihri wama kafara Suleiman, hakukufuru Nabii Suleiman, walakinna shayatina kafaru, mashetani walikufuru. Kwa nini? Yuallimuna an-nasa sihra, walikuwa wakifundisha watu uchawi. Uchawi umefundishwa na mashetani wanaowatoa watu kwa waganga kuku, wakawaleta hapa, wakavunja vitu njia panda. Ni majini ambao wanao wale waganga wanaowafuga na kuwatumia kuweza kuwadhuru wanadamu. Haina faida, ni jambo baya. Tuacheni, turudi katika Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu chako kilichoharibika kitakaa sawa. Naam.
Njia panda kama hizi Sheikh, ziko nyingi hapa Zanzibar, ziko nyingi njia panda za namna hii, na njia panda kama hizi ndizo ambazo zinatumika kwa kafara na mambo mengine ya kishirki. Lakini njia panda hizi ndizo ambazo tunazitumia asubuhi mpaka usiku kwa kupita na shughuli zetu.
Uchawi
Labda hii ina maana kwamba katika mihangaiko yetu sisi ni wahanga wa kafara.
ama kwa hakika, uchawi ni kitu ambacho kilichofichika. Unaweza ukaambiwa wewe hata nenda chukua hichi kijiti kafukie katika kaburi la zamani, na ukafukia katika kaburi la zamani, ikawa umezika neema za mtu. Alikuwa na neema nzuri, alikuwa na jina zuri, sasa likafisidika jina lake likawa halipendwi tena, neema yake ikamtoka, ugonjwa na maradhi yakamwingia. Kumbe ni lile jambo ulilofanya wewe limenasibihiana na sheitani maalum ambaye amekuamrisha wewe kufanya yale. Mnifahamu vizuri? Kwa hiyo uchawi ni jambo ambalo mkataba baina ya binadamu na jini, mkataba wa jambo fulani, na inakuwa sana ni madhara tu, hawana kunufaisha, kwa sababu uchawi haunufaishi. Ungelikuwa unanufaisha hao waganga kuku na hao wachawi wangekuwa na neema, lakini kazi yao kuruka tu usiku, lakini hawana faida ya aina yoyote. Ndugu mtangazaji, hichi ni chakula ambacho binadamu tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu ili tule. Fa anbatna fiha habban wa inaban wa kazban wa zaitunan wa zaitunan wa nakhlan. Hizi zote zimeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kula. Chembe chembe, nafaka, matunda, yote haya. Umenifahamu eh? Halijaumbwa ili tunda kurogea watu. Tuache kuroga watu kwa kutumia matunda na kutumia nazi. Huu ni uchawi, na ukifanya na wewe umeshajisajili katika uchawi. Tuacheni, tusitumie majini ya njia panda, kwa sababu kwenye njia panda wako majini wake kutoa tariki, wale majini wa njia panda, watu wanakuja kuvunja hivi ili kutumia kulichukua kwenda kumzuru fulani. Ukimuumiza mwenzako utaumia we mara 10 zaidi. Tuacheni, tutumie matunda haya kuyala, tuacheni kuwanufaisha majini na kuwafata majini ya kishirikina ya
Sheikh, ni sehemu ya kafara hii, unawezaje kuishika?
haina madhara yoyote, unaweza ukashika vile vile na ukala vile vile. Naam.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, haya uyaonayo leo ni miongoni tu mwa mambo ya kawaida kwa baadhi ya wananchi visiwani humu. Endelea kufuatilia vipindi, habari na matukio. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.